Aje.
Ni rafiki yake amejibadilisha sura ya mdogo wako ili aje kuchukua pesa humo ndani.
Aha. Ndo maana simuelewi. Ilikuwa siku yake kabisa mdogo wangu pita bila kunisalimia. Kumbe huyu ni mwingine. Ha. Nimeua. Kimewakoroga. Brown. Brown.
Naam.
Njoo hapa.
Niambie bro.
Nani bro wako? Mimi sio bro wako. Alafu wewe sio Brown, alafu nani wewe sio Brown.
Oh, mimi nani bro?
Sasa dogo umeyakoroga. Dogo umeyakoroga. Kwa tafuta watu kama hawa. Wewe sio Brown. Wewe leo. Kwa ngapi?
Oh, bro, kuna nini tena?
Ah. Ndio nimeelewa.
Bro, wewe ni muuaji bro. Kwa hiyo muua rafiki yangu, huyu si Dula huyu au?
Unaona rafiki yako anakusaliti.
Msalitije bro?
Alikuwa amejibadilisha kwa sura yako.
Bro, kwa hiyo muua rafiki yangu.
Mdogo wangu wewe hujui kitu. Subiri nakuelezea kila kitu utajua. Dida.
Niambie mkuu.
Kama kawaida kuna mzogo umepatikana. Si unajua kazi yako?
Najua.
Fanya kazi yako hapo.
Cheki mzuri. Alafu boss, hii yenyewe. Unaona hizi nani hizi? Hizi kwa damu hapa, damu unaona uso mwekundu, damu inakuwa yenyewe kabisa. Nzuri. Kazi ya wolf hii.
Ndio yenyewe damu kabisa imejaa huko.
Ngoja nipeleke hiyo chafu.
Sawa, mdogo wangu njoo nikuelezee kila kitu sasa. Huu ndio mnao wenyewe sasa.
Ah bro, mbona kama sielewi kweli kabisa mimi sielewi. Huyu ametoka wapi?
Njoo nikuelezee kila kitu mdogo wangu fahamu. Mizimu, nimekuja kwenu nahitaji mnipatie pesa. Mimi ni maskini. Nahitaji pesa niwe tajiri. Tajiri mkubwa. Mizimu. Nahitaji mnipatie pesa, ndio maana leo hii nimekuja kwenu kuwaomba. Naamini mtanisaidia. Naomba mnisaidie.
Umesema kuwa unataka pesa uwe tajiri. Familia yako yote, ukoo wenu wote mzima unategemea kilimo, kulima ili wapate kujiendeshea maisha ya kila siku. Umepewa hifadhi ya kulima ujitafutie maisha, lakini bado unahitaji pesa za bure. Hilo jambo linawezekana, ila tu lazima ukapambane. Katafute maisha yako mwenyewe, kapambane, katafute hela, katafute hela, katafute hela, katafute hela. Mafanikio hayaji kirahisi kama unavyodhani. Lazima upambane, ukapambane, utakuwa tajiri mkubwa sana.
Aya, wajingani. Mbavu kabisa. Tegemea nitakuja kwenu nipe hela afu mnaniletea mambo ya usela hapa. Mizimu gani hamna hela? Wajingani, cheki viuso vyao. Hata kama siwaoni na watukana. Mizimu gani? Naomba hela, hela zenyewe hamnipi. Mnajifanya mna hela. Hela ndio mnazitolea huko polini. Nyinyi ni wapumbavu kama wapumbavu wengine namna hiyo hapo. Aya. Hapo lili mtili mnajifanya mnaishi humu ndani. Kwanza wajingani nitakuja kulikata hili. Tete mambo ujinga. Mbavu kabisa.
Waka. Umekasirisha mizimu. Sasa tunakupa laana itakutesa maisha yako yote. Tunakutupia mzimu hatari sana utaokutesa katika maisha yako.
Hapo nyama mwanangu. Sawa mwanangu, nimeangusha hela.
Niangushaje chini? Nipe hela mimi hapa nipo job.
Ah, unajua nini mwanangu?
Shamaliza kunyoa.
Ah, sikia sasa. Sasa nimeangusha bahati mbaya nimesahau.
Mimi nipe hela, mimi sitaki hizo habari zako.
Nikienda nyumbani nitarudi baadaye nakuletea.
Nyumbani kufanya nini? Mimi nahitaji hela.
Sikia sasa mwanangu, kwani wewe si uko hapa hapo unahama?
Hata kama mimi Oh, hautoki hapa bana, nipe hela yangu bana.
Nakuletea mwanangu. Mbona unashika mashati na
Leta hela hapa, mimi nimeshamaliza kazi yangu.
Sawa, mimi nitakupa hela yako. Kwani mbona unashika mashati?
Utanipa hela kivipi? Mimi nahitaji ya kulipa hela.
Nakuletea jioni.
Sitaki hela.
Basi hata siku ya Eid mwanangu.
Nipe hela yangu, leta hela, mimi nahitaji hela, leta hela yangu. Simeshafanya kazi, simeshamaliza.
Vipi tena?
Leta hela yangu.
Ya mwanangu, mimi nimesheviwa hapa, nimekuja na hela mfukoni. Umeona sasa nafika pale njiani, nimekuja nafika na sheviwa hapa, nakuja kujisachi sina hela. Kumbe nimedondosha. Nasikia mwanangu, sasa mimi ninakuja namletea hela yake. Sasa namwambia jamaa nitamletea jioni, bado ananikazia, ona nimeshika mashati.
Wewe habari za sabini sitaki.
Tusikizaneni kwanza.
Aniache sasa kwanza, aniache.
Familia.
Aniache bana. Mimi sitaki, mimi sitaki.
Huyu dogo anazingua.
Mimi sitaki.
Bila hela.
Mimi sasa hii swala Hela sio swala.
Nahitaji hela yangu bana, atoke hapa.
Mimi nitamwambia sitaki.
Hii swala laisha, sisi wote ni familia.
Namwambia kaka.
Mimi nahitaji hela bana, nipe hela yangu.
Namwambia kaka.
Kwani kushevu ni shilingi ngapi?
Ni jelo mwanangu.
Ah, kumbe jero bana. Ah, shika hiyo.
Asante sana mwanangu, fresh.
Haina shida.
Hapo sasa mimi siji tena hapa bana.
Kwa makini mdogo wangu.
Nini?
Siji, inawezekana unipelekeshe kitu yenyewe jelo ushike mashati.
Singemlipia, ndio tabia zake huyo. Mimi mwenyewe hela yangu hivyo hivyo.
Unajua maisha kusaidiana tena na nini kwa?
Kusaidiana wapi mwanangu?
Njoo nikuelezee kila kitu mdogo wangu fahamu.
Bro, mimi naogopa bro. Mimi siwezi nikaja.
Baada ya kuitukana mizimu na kupewa hiyo laana, laana hiyo ya mzimu ilianza kuniongoza mimi na kuniambia kwamba itanipa kitu chochote nitakachokihitaji. Yaani nikisema kitu chochote, yani hapo ili uelewe, namaanisha kwamba inaweza ikanipa pesa, magari, utajiri, yaani kila kitu chochote ambacho nahitaji, ila kwa sharti moja. Nikisema ndege, ila kwa sharti. Sharti yenyewe sasa inatakiwa niwe nampelekea damu kila siku alau lita 10. Yaani namaanisha kwamba kila siku niwe napeleka lita 10 za damu, na sio damu tu, yaani namaanisha damu za binadamu. Hivyo nikaanza kufanya kazi. Siku ya kwanza ilikuwa ngumu sana kwangu. Siku ya kwanza niliua watu kwa mikono yangu na damu nikawa nampa yeye. Sasa hapo unaweza kujiuliza kwamba nilikuwa nampa damu kwa njia gani? Nilikuwa nampa damu kwa njia moja tu, yaani ilikuwa nainywa mimi, kwa sababu yeye aliniingia ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo mimi nikinywa, yeye ndo anaipata ile damu. Kwa hiyo ile damu ikawa kama vile sadaka. Baada ya hapo nikashangaa pesa nyingi sana zimejaa mikononi mwangu. Hapo ndipo ilipolazimika kuja mjini na kuanza maisha yangu mimi mwenyewe. Hapo ndo nikapata utajiri wote. Sasa ni wewe kuungana na mimi au la, kwa sababu
Kuanzia sasa kifo chako kiko mikononi mwangu.